Okay, mtazamaji wangu, nilikuahidi ya kwamba kuna mtu nitakuwa na mgeni katika studio zetu atuambie ni maisha gani ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo nimeshapata mgeni wangu ameingia studio kwa vile nilikuwa nimewaahidi. Kuna mgeni mwingine nilikuwa nimemwahidi lakini nikapata mwingine. Kwa hivyo ule nilikuwa nimewaahidi ya kwamba katika ukurasa wetu wa Facebook anaitwa Mabiku hajafika, yule mgeni wetu kutoka Tanzania. Lakini niko na mgeni mwingine anayeitwa Mutembei, atakuja hapa atuambie majina yake yote, atuambie ni nani, atupatie ushuhuda na safari yake ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe mahali mlipo. Haleluya. Hii channel inainua watumishi wa Mungu, inainua wachungaji. Kwa hivyo ninamwalika leo ni mtumishi wa Mungu, is an apostle, anafanya kazi katika kanisa linaitwa Masters Assembly Church, lakini sijamuita hapa atuambie mambo ya kikanisa. Nimekuja hapa atuambie safari yake ile alipitia kabla hajaokoka na kabla hajampokea Yesu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, karibu mahali popote ulipo, tunapomwalika mgeni wetu katika studio, karibu sana mtumishi wa Mungu, uweze kutupasha yote kikamilifu. Welcome man of God, na Bwana akubariki na akuinue.
Amen.
Karibu sana, utuambie
Amen. Amen. Amen.
yote sasa. Hebu songea karibu nami mgeni wangu.
Asante. Thank you. Thank you.
Okay, watazamaji, kama vile unavyoona mgeni wangu amefika. Kwa hivyo tunaenda kufanya interview one on one, atuambie maisha yake ya wokovu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe tena. Now welcome all of you. Mahali ambapo mtatutazama, tafadhali usikose kupokea kitu hapa.
Hallelujah.
Usikose kupokea kitu hapa. Tu karibu sana mgeni wangu, utuambie, hebu tuambie Mutembei ni nani?
Asante. Paul Mutembei ni kijana ambaye ametokea kule Meru, na kwa majina saizi wakati nimetokea pale Meru sikutoka nikiwa vile nilivyo sasa, kwa kuwa sasa nimeokoka na ninampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Yeah. Ehe. Yes.
Nilitoka nikiwa na jina moja na sikujua kama yataongezeka, kwa sababu siku ya leo limeongezeka lingine mbele kama vile.
Mm-hmm. Ehe. Ngoja mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Wakati unaposema jina lingine ni jina gani?
Ni jina ambalo nimeliongeza mbele, ambalo kuliko kuitwa Mutembei sasa naitwa Apostle Paul Mutembei.
Oh, congratulations. Unaitwa Apostle Paul Mutembei. This is the third name, ndio jina la tatu.
Yes. Amen.
Karibu sana Apostle. Karibu sana kwenye studio zetu na katika madhabahu hii, ili tuweze kuenda one on one, tuweze kuwapasha watazamaji wetu yale ambayo Bwana amekutendea na mahali amekufikisha.
Mm. Yes. Asante sana. Amen. Mm.
Kwa hivyo kufika sasa, wewe ni mtumishi, wewe ni mtume.
Amen. Amen. Yes, mimi ni mtume na sikujua kama ningeweza kufikia hapo, hata sikuwa na hiyo kitu katika mawazo yangu, ila Jehova anajua tu njia zake yeye mwenyewe, maana alimwambia Jeremiah, kabla hujazaliwa nalikujua na nikakuita na nikakutakaza.
Ehe. Yes. Amen.
Kwa hivyo pia mimi singejua kama Jehova angenituma vile, kwa sababu ya yale ambayo niliyapitia kabla nikuje kufika sehemu hii.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu zaidi. Na najua ya kwamba kuna mwingine pale nje pia ambaye labda alipitia safari ambayo ninaenda kuieleza hapa, na ambaye sasa tunataka tumtoe pale, tumwambie ya kwamba kuna matumaini, asije akakata tamaa.
Yes. Ni kweli.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Mutembei, unasema kwamba kuna watu wamekata tamaa pale nje.
Yes. Kuna watu pale nje ambao maisha yao wakiangalia wanaona ya kwamba ni kana kwamba wametengwa.
Ehe. Yes.
Wengine walivunjwa moyo na marafiki, wengine wakavunjwa moyo na wazazi, wengine wakakataliwa, wakaona sasa njia njema ni kuingia katika mihandarati, wengine wakaona njia mzuri ni kuingia kwa inange, wengine wakaona yani, wakatazama wakaona dunia tu ndio inaweza ikatusaidia.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Lakini mimi nilipitia zile njia zote na nikajua ya kwamba dunia hakuna siku itakuokoa.
Ni kweli.
Jehova ndiye aliye na wokovu ulio kamili.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo tunapoongea saa hii leo hii, Mutembei, ni jina gani ulijulikana sana la kiutani pale mtaani?
Mm-hmm.
Vijana walikuwa wanakujuaje pale mtaani?
Kule mtaani nilijulikana kama Master.
Yeah.
Yes.
Ulijulikana kama Masa. Jina Masa imetokana na nini?
Jina Master naweza sema inatokana na ukorofi ambao nilikuwa nao wakati ule.
Mtazamaji, naomba sikiza hapo. Tuliko na Master hapa leo. Mavijana kule, ni mtaa gani yenye walikuwa nakuita Master?
Mtaa ni mtaa wa Sinai.
Mtaa wa Sinai. Watu wa Sinai, Sinai. Watu wa Sinai. Sinai, niko na master hapa. Lakini sasa leo sio master wa huko, ni master wa mambo ya mbinguni.
Ni master wa
Na kama jina la huko mlikuwa mnamuita master, leo ni apostle.
Amen.
Kwa hivyo leo niko na master, alikuwa master wakati huo.
Amen.
Sasa leo niko na yeye apostle hapa, anafanya kazi ya Mungu. Najua wale mlikuwa mnamjua. Leo hii amebadilishiwa majina, si yule mlikuwa mnajua. Kwa hivyo karibu sana mtumishi wa Mungu apostle. Mungu akubariki akuinue.
Asante sana.
Tumejua kwamba jina la utani walikuwa wanakujua kama master.
Yes.
Yeah. Sasa hebu tuanzie hapo sasa kwa master. Master alikuwa anajulikana kama mtu wa aina gani?
Hili jina limetoka mbali hata kabla nikuje Sinai. Hili jina lilianzia kule nyumbani Meru nikiwa katika shule ya upili. Maana mimi nikiwa katika shule ya upili pia pale sikuwa mtu mzuri.
Kuna kitu mtumishi wa Mungu ananikumbusha hapo. Nyumbani ni wapi? Umetoka wapi?
Nyumbani ni Meru, mahali kunaitwa Mutuati, headquarters ya Miraa Kenya.
Mtwati. Headquarter ya Miraa Kenya.
Yes.
Panaitwa Mtwati. Kwa hivyo watu wa Meru, niko na mtu wenu hapa.
Mutuati. Yes.
Anaitwa Master. Na kule nyumbani walikujua aje?
Yeah. Kule nyumbani jina ni hiyo hiyo.
Master.
Hata waleo watu wengine wakinipigia simu naona wameandika master na nilisahau. Ama mtu akiniandikia message naona master, ndio nakumbuka kumbe hili jina kumbe bado liko.
Alijasaulika. So acha nikuulize swali hili moja. Umesema walikuwa wanakujua kama Master. Na Master tena ukakuja na Master ukajulikana nalo hapa mji wa Nairobi.
Yes.
Kwa hivyo kule nyumbani nani alikuita Master hapa Nairobi?
Hapa Nairobi mimi mwenyewe ndio nilijitambulisha.
Uliwaambia mimi naitwa Master.
Mimi naitwa Master.
Na hii jina unaipenda.
Hapana, kwa leo ninalipenda kwa sababu I am a master in the altar of the Lord.
Na kanisa ile unashiriki pia inaitwa Masters Assembly.
Kufunza. Na pia kanisa ninalolishiriki linaitwa Masters Assemblies.
Kwa hivyo ulitoka kwa master
Nikatoka kwa umasta wa dunia, nikaingia kwa umasta wa kumaster watu.
ukaingia kwa Masters. Mtumishi wa Mungu, hebu nikuulize swali.
Amen.
Ya. Umeniambia kwamba umetoka katika familia headquarter ya Mikuka.
Yes.
Sasa tukianza maisha ushuhuda wako kabla, maana sitaki tuongelee sana ukiwa mchungaji.
Yes.
Nataka tuende mpaka tuanze maisha yako kabla haujamtambua Kristo.
Yes.
Ulianza aje? Yaani maisha ulijipata aje umeingia katika mambo yale ambayo unaenda kutusimulia hapa? Maana najua kuna mambo mengi ambayo unaweza kutusimulia hapa. Unajua saa hii vijana wengi wameelewa na mihadarati, vijana wengi wameingia katika mambo ya pombe, na vijana wengi siku hizi hawataki kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Mutembei,
Amen. Yeah.
maisha ndani ya Yesu Kristo iko aje?
Maisha ndani ya Yesu kuna amani, kuna raha na kuna vyote.
Yes. Yes.
Hata uwe unaonanga watu wakiwa na magari unayatamani. Uone watu wako na manyumba wanayatamani na unayatamani. Lakini nakwambia ukiwa na amani ya Yesu imeshinda hizo vitu zote.
Yes.
Maana hata baada ya hayo unajua ya kwamba kuna taji ambayo nitapewa, ambayo ni taji ya uzima wa milele, ambayo ndio tunaendelea kuendelea kuipalilia mpaka tutakapomwona Yesu kwa macho yetu.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Kwa hivyo tuseme ya kwamba kwa Yesu ni kuzuri.
Kwa Yesu kuna vyote.
Kabla mtumishi wa Mungu hujampokea Kristo, ulikuwa unapenda kanisa?
Kulingana na ningeshukuru sana mzazi wangu kama utaweza kuingia katika hii YouTube, kwa sababu najua unaweza ukakutana nayo baba yangu.
Inaitwa Nyikani TV.
Nakupenda sana kwa sababu pale nyumbani ulinifunza njia ya kuenda Sunday school. Na pale nilipoingia Sunday school nilifunzwa vizuri mpaka tukafika kiwango ya youth. Lakini pale shuleni tukapatana na watu wengine ambao uko kwa youth unajionyeshana ni kana kwamba umeokoka.
Mtumishi wa Mungu nyamaza hapo. Mtumishi wa Mungu fika hapo.
Yes.
Nataka tuanze hapo hapo sasa, wakati mama na baba alikufundisha kwenda kanisani. Ulikuwa unaenda kanisani?
Nilikuwa naenda kanisani.
Na je, ukiwa mdogo, miaka ngapi sasa?
Yeah. Miaka kama kuanzia 9 hapo.
Miaka 9 ndio ulianza kuenda kanisani.
Yes. Kanisa nilikuwa naenda tu, yani wakati wa kujijua.
Wakati wa kujijua.
Yes, nilianza kujielewa ya miaka 9.
Ukiwa mdogo sasa, ulikuwa unaenda kanisani.
Yes.
Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Nilianzia Independent, kuna kanisa inaitwa Independent.
AIPC ama?
Yeah. Kutoka hapo sasa hiyo nilikuwa naenda wakati.
Sasa hapo ulikuwa unaenda Sunday school.
Yes.
Ehe, ukaenda mpaka miaka ngapi?
Nikaenda mpaka miaka 10.
Miaka 10. Sasa nini?
10 na kitu hapo, kama 12.
Yes. 12, 13.
Ndiposa
Unajua kuna wakati mavijana wanaanzanga kumea pembe.
Yes, sasa ndio kutoka hapo.
Yeah, wakati mnafika ile wanaitanga stage gani?
Hiyo ni, I think inaitwa junior, ni junior.
Ah, kuna ka stage ka vijana kako hapa hivi. Ni sijui ni puberty stage ama ni adult stage.
Oh, hii ya adolescence.
Ni puberty. Yeah, adolescence.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme umeanza Sunday school kutoka ukiwa miaka ngapi?
Miaka ya.
3 mpaka 9. Sasa kutoka hapo, kutoka miaka mpaka hapo 18 hivi, hapo ndipo ulianza kubadilika.
Hapo ndio nilianza kubadilika, nikapatana na vijana ambao
Ehe. Sasa hawa vijana ulipatana waje? Hebu tueleze hapa.
sasa hao tulikuja,
Mtazamaji wangu na kutazama hapa, hebu tueleze sasa hapa ilianza aje?
hawa tulipatana nao high school.
Yes. High school.
Yes.
Ulienda shule mwaka gani?
Mimi high school nilikuwa Mutuati High School na nilitoka kule 2012 na pale ndipo mambo yangu yalianza kubadilika kwa sababu nilipatana na vijana.
Mtwati High School. Ehe. Fika tu hapo, mtu wa Mungu. Apostle, wakati unaposema kwamba ulikuwa unaenda shuleni, wakati hapo sasa ukaenda high school, ni nini unaweza kuambia wale wazazi ambao wako na watoto wako high school?
Yes. Wale wazazi ambao wako na watoto wako high school, ningewapenda kuwaambia usione mtoto anakuja nyumbani na unaona mtoto saa zingine anakuambia anaenda kutembea.
Ehe.
Penda sana kufuatilia marafiki wa watoto wako ni akina nani, wanaendanga kanisa ama hawaendi kanisa.
Yes. Ehe. Ehe.
Taka sana kuchunguza mtoto wako mienendo yake, kwa sababu saa zingine mtoto anaweza kuwa na ujanja, ameshikana na watu wabaya, lakini akikuja nyumbani ataonekana kama innocent, aonekane ni kana kwamba yes, ataonekana tu ako sawa, lakini akienda kule nje anafanya maneno.
Yes. Na anaficha. Yes.
Kwa sababu mi nikirudi nyumbani nilikuwa mtu mzuri sana, lakini nikiwa kule nje najificha ficha.
Yes. Okay, tuzungumze hii maisha. Sasa wakati umekuja kutoka, okay, umesema maisha ilibadilika high school.
Yeah.
Umetoka nyumbani vizuri ukaenda shule ya school.
Yeah.
Wakati umeingia high school ulikuwa na miaka ngapi?
High school I think nilikuwa na miaka 17, 18.
17.
Yeah.
Sasa maisha hapo ndipo imebadilikia.
Maisha hapo ndio.
Tuseme maisha ilianza kubadilika katika miaka 13, 14 kwa sababu ukaanza kukua na kichwa ngumu, ukamaliza standard 8.
Yeah.
Hapa unaweza kumbuka story ya ukiwa standard 8 ilikuwaje?
Standard 8 hapo siwezi sema hapo primary nilikuwa mbaya.
Ehe.
Hapo nilikuwa tu mtu mzuri vizuri.
Mtoto mzuri, lakini kuna ile kichwa ngumu ya mavijana.
Kuna tu vitu unajua jua, lakini unajificha wazazi wasijue.
Ehe. Yes. Nataka tukimbie mpaka high school.
Yes.
Umeingia form 1 sasa.
Nimeingia form 1.
Ehe. Ukaenda pale ukafanyiwa mono.
Form 1 nikafanyiwa mono. Kufika form 2 pia mi nikangoja mono wakuje.
Sasa unafanyiwa nini pale shuleni? Ehe.
Pale unaharaziwa vizuri sana.
Ehe.
Na wewe unajua sasa si nimeharaziwa, sasa nikienda form 2 na mimi nangoja wenye wanakuja.
Yes.
Na pale ndio sasa hapo ndio mtu wanga anaanza kuharibika.
Ukiwa form 1.
Yeah.
Kwa sababu unataka kulipiza kisasi vile umefanyiwa.
Kwa sababu unataka kulipiza kisasi.
Hold on there, hold on there, shikilia tu hapo.
Yes, yes.
Mtazamaji, tunaongea na Apostle
Paul Mutembei.
anaitwa Apostle Paul Mutembei.
Yes.
Apostle Paul Mutembei amekuwa vizuri kama mtoto mdogo. Alianza tu vizuri akiwa mtoto mdogo mpaka akamaliza class 8. Sasa Mutembei anatuambia kwamba maisha yake imebadilika wakati amefika secondary form 1.
Yes.
Ulikuwa unasomea shule gani?
Mutuati High School.
Mutuati High School. Alikuwa anasomea Mutuati High School. Hapo ndipo maisha ilianza kubadilika. Na hii maisha ya umono hapo ndipo ilianza kumpiga, na hapo ndipo alianza kubadilika. Na kwa hivyo nimemuita hapa ili atuambie the story of his life, atuambie story ya maisha yake imekuwa haje, nini ilifanyika mpaka akakuja kujipata mahali alipojipata naye. Lakini naye Mungu ni mwaminifu, mahali alipokuja akajiingiza, Mungu naye akatumana akamtoa pale. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, naomba usitoke hapo ulipo, sikiliza ushuhuda huu mpaka mwisho so that you can change your life. Na kama wewe pia wewe ni kijana uko mahali pale, ujua kwamba kuna watu wamefika na wakarudi.
Yes.
Unapokuwa uko mahali pale, usione ya kwamba ati kuna kitu unajua, kuna vitu haujui. Na ndio sababu nimemuita Apostle hapa atuambie story ya maisha yake, vile alianza, mahali alifika na nini kilifanyika.
Alijipata haji mahali alijipata akakuja kuokoka. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, tuendelee kutoka pale. Sasa tumeenda form 1, tumeanza sasa pale.
Yes.
Umefanyia watu mono, umeenda form 2.
Mm-hmm. Yes.
Sasa kuanzia form 2, nataka tuanzie story hii yako tukiwa form 2. Maana najua form 1 ulikuwa unakaribishwa.
Yes.
Unaweza kusema kwamba pale secondary school mtoto anaweza kuingia akiwa mzuri na akabadilika.
Mtoto anafika pale na anabadilika, maana ameanza kujiona yeye ni mtu mzima.
Ehe. Yes.
Kama mimi sikuwa najua mambo ya wasichana kabisa, lakini wengine wananiambia wewe ni fala.
Yes. Aha.
Tafuta.
Sasa nataka tuanze hapo sasa. Na ongeza volume hapo mtazamaji wangu asikie.
Yes. Wengine wanaona ya kwamba wewe ni fala, wanakuambia sasa lazima ukuwe na msichana.
Ehe. Wewe ni fala.
Na unaanza sasa kutafuta yule msichana, nao kuna wasichana pia wako eagerly wanangojea pia wakuwe na chali.
Tunaanza hapo sasa. Mhm. Yes.
Sasa wakati unaenda kuongelesha msichana hivi tu, huyo msichana anakaa ni kama alikuwa ready.
Oh.
Na unapata pale mwanaume ni kama aliumbwa tu akiwa wa kuprovide.
Yes.
Lazima utafute tumbinu tule ambato utafurahisha na huyu msichana.
Eh.
Ile pocket money unapewa unapata kuna tule tudogo tudogo unagawa.
Eh.
Kama haitoshi utafikiria njia zingine za kutafuta. For example, wakati mko nyumbani likizo unatafuta tunjia tuingine hata tokuiba kule nyumbani.
Usaidie msichana. Hebu nikuulize, mtumishi wa Mungu umeenda mbali sana.
Yes.
I think wewe wakati umeenda pale form 1, form 2. Tuanze form 2 eh.
Yes. Yeah.
Nakwambia tuanze form 2. Maana najua form 1 wewe ni mono.
Yeah.
Kwanza ni kuteswa, unapanguzia watu viatu, unaoshea watu domu, hizo vitu zote.
Yeah. Manguo.
Umefanya hizo vitu zote.
Yeah.
Walikumona.
Yeah.
Na wewe ulimwona mtu.
Vibaya sana.
Ulifanyia mtu mono.
Yeah.
Okay, sawa. Okay, mkaingia pale form 1 wakakuintroduce kwa mambo ile mbaya.
Mm-hmm.
Sasa wanakuambia sasa wewe na wewe ufanyie mtu mono form 1.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Mm.
Sasa tukiwa hapo form 1, form 2, umeanza sasa maisha mabaya.
Mm. Yeah. Nikaanza sasa kutazama tazama tusichana, tusichana.
Unatazama nini sasa? Ali msichana. Mhm.
Naona kuna vijana wanajifunza funza kukula kula tuvitu tuvitu kama hiyo miraa.
Ngoja. Tu vitu kama nini sasa? Ehe.
Miraa kule kwetu hiyo ni kawaida kwa sababu kila mboma iko na hiyo.
Ehe. Yes.
So huko hatukuwa tunaona hiyo ikiwa tashwishi, lakini mimi sikuwa mtu wa kutafuna hiyo vitu.
Mhm.
Lakini nilipoona wengine wanatafuna, ikabidi pia mimi nijifunze kutafuna, nikaanza.
Ukaanza sasa. Yaani haukuwa unazipenda, baada ya kuona watoto wanatafuna, umeanza.
Yeah, yeah.
Na wewe kwanza siku hii unaanza yani kujifunisha kidogo.
Kwanza sasa wewe unaanza na kidogo na
Mhm. Kesho yani unafurahi wakati unaona wengine wana, yani wakati unaona wengine wanatafuna na wewe utafuni, unaona ni kama yes, yani unaona ni kama uko mshamba hivi.
mimi sitafuni, najiona niko odd one out. Yes.
Sema sa pale ndipo maisha sasa inaanza.
Maisha inaanza pale, naanza na kuchonga miraa na kutafuta ma girlfriends.
Unaanza na kuchonga miraa. Ehe. Sasa wewe ulipata girlfriend?
Nilipata tena mzuri sana.
Eh?
Yeah. Nikapata girlfriend, nikawa nakagawia tu pocket money kidogo kidogo.
Sasa ukakuwa uko na ka girlfriend. Ukipata pocket money unampea.
Yeah. Yeah.
Na sasa tukiwa katika hiyo scenario ya kupata girlfriend
Mm.
na hiyo kuanza kuchonga miraa. Sasa hapa umepata girlfriend na umeanza kuchonga miraa.
Yeah. Yeah.
Huoni ya kwamba sasa kutoka hapo ulikuwa umeanza kutoka katika, yani ulikuwa umeanza kuharibika.
Hapo mtu haoni kwa sababu unaona unaendanisha na wakati vile ulivyo na vile wengine wanafanya, pia pressure.
Wengine wanafanya. Si wakati unafanya vile wengine wanafanya. Unaiga wengine.
Yeah.
Pia wanakuweka pressure.
Yes.
Oh. Sasa unajipata kwamba you are doing the wrong thing with the wrong people.
Mm. The wrong thing. Yeah.
Mm-hmm. Sasa tuendelee sasa.
Kutoka pale girlfriend hatukukaa na yeye kwa muda mrefu na hakuna hata kitu tulifanya kibaya, ila tu kama mapenzi, kitu kama mapenzi hatukufanya,
Mm-hmm. Yeah. Yaani ni ile okay, tunaelewa kwamba mtazamaji wangu, shikilia tu hapo mtu wa Mungu.
hatukuele, ni ile tu ya kujionyesha ya kwamba mm,
Mtazamaji wangu, si unajua urafiki ya vijana.
mm,
Vijana wakiwa wadogo, wakiwa shuleni, urafiki yao haikuangi ni ile ya walale pamoja, pana.
mm,
Yao inakuanga ni ile tu mtu asikia sifa, niko na girlfriend, niko na boyfriend. Hiyo ndio urafiki ya shuleni.
yeah, yes,
Si ndio? Si kwamba ati muwe ni ulale pamoja. Lakini inafikanga wakati sasa, inafika wakati sasa pia Najua mmoja anaweza kuaresi mwingine, unaweza kujipata kwamba umefanya wakati wa mfahamu juu hakuna kitu unajua. Mtazamaji wangu, wewe na wewe unaelewa hiyo mambo, unajua kwamba wakati kijana msema hakuna kitu anajua, juu hiyo vitu hakuna kitu anajua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, I think unaelewa. Hata unajua vile ulianza. Wewe mtazamaji wangu, unajua vile ulianza. Unajua. Sasa tuko na Mtembei hapa, mtumishi wangu wa Apostles Masters Assembly Church pale Ruben. Kwa hivyo hapo ndipo anafanya kazi ya Mungu, is a preacher today, lakini hayo yote anatuambia the story of his journey ili tusaidie vijana wetu, tusaidie maboys, maana siku hizi zimeharibika sana, vijana wengi hawaendi kanisa, wanaona kwamba kanisa haina maana. Kuna maana gani ende kanisani? Kwa hivyo tuko na mtumishi wangu Mtembei hapa atupatie taswira kamili ya maisha pale nje, kunakaa namna gani, maisha iko namna gani. Kwa hivyo hold on there, anapoendelea kutupatia taswira kamili ya maisha yake ya wokovu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningojee tena part 2 aendelee kutupasha habari ya maisha yake, vile ilikuwa, vile imefanyika na vile maisha ilienda ikawa. Huu mtazamaji wangu, ukiwa mahali hapo ulipo, naomba tu hold on there, anaenda kutupatia tena part 2, atupatie ushuhuda wote sasa, vile maisha ilianza, vile kulienda kukaa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, karibu sana, tunapoenda kuingia part 2, tuende kuanza.